Basi zamani nilikuwa nakula udongo, unaona nyumba kama hii hapa sasa hivi ingekuwa nishaanza kutoa hivi na kula. Wallahi.
Mpaka wa nyumba.
Eh, tena wa nyumba ndo mtamu.
Sijawahi kujua. Mimi najuaga tu, mimi nimekulaga.
Unanukia kama mvua.
Eh, unanukia kama mvua ndio.
We, nilikuwa naupenda.
Mimi nimekula ule wa kuzungusha ule.
Basi kama hivi nachokoa hivi. Tena huo ambao kama una mchwa mchwa huo.
Eh, ule unanukiaga vizuri.
Sasa hivi siwezi, ni kila tumbo linaniuma.
Mimi mwenyewe sasa hivi siwezi kula udongo. Siwezi.
Siku nikajaribu, tumbo liliniuma. Alafu unajua ilikuwa tu mtu yani.
Okay, so nilipoona hii clip kwa mara ya kwanza, my first reaction was, Zuchu na pica. So pica ni ile hamu ya kula vitu ambavyo sio vyakula. So unakula vitu ambavyo ni non-nutritive, ni non-food substance, mkaa, chokaa, udongo, nywele, makaratasi, vijiti. Ile hamu tu ya kutafuna na kula vitu ambavyo sio vyakula wala havina nutritional value per se. Sasa pica na sababu nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha hiyo hali, hiyo hamu ya kula hivyo vitu. There are so many potential causes. Ya kwanza and the biggest na muhimu zaidi ni hii tunaita nutritional deficiencies. Watu wakiwa na upungufu wa madini mwilini, especially madini chuma, wakapata iron deficiency anemia, ni upungufu wa damu kutokana na upungufu wa madini kwenye damu. Au vitu kama upungufu wa zinc, upungufu wa calcium, those three elements, iron, zinc, calcium. Ndo the biggest culprit, especially kwa sababu iron ile. Kwa kina dada, upungufu wa damu unaweza kusababisha ile hamu ya kula udongo. So that's one big thing. Na especially kipindi cha ujauzito. So pregnancy as a second factor, unaweza ukaichukulia nutritional deficiency kama one of the factors in pregnancy, kula vyakula. Kwa sababu the other factor ni zile tunaita hormonal imbalance, hormonal fluctuations. Mtu akipata mimba, hormones zake zinabadilika kwenye mwili. Kwa zinaweza zikaja na hizo desires to consume things ambazo ni hizo non-nutritious au non-food substances. Lakini kuna jambo la tatu hapa. Kuna watu ambao wana matatizo ya akili, mental health issues. Sisemi kwamba hii ni ya Zuchu. Zuchu ya kwake probably it's a nutritional problem. Au I don't know. Inawezekana ikawa ni any of this. Kuna watu ambao wana mental health issues, magonjwa ya akili ambayo anaweza kapelekea mtu akala uchafu. Sio kwa sababu labda ana upungufu wa madini mwilini, isipokuwa tu kwa sababu ule ugonjwa mwenyewe wa akili akajikuta kwamba labda anapotea, anaenda, especially watu wenye schizophrenia au wenye other forms of psychosis, anaweza kama akapata acute attack akatoroka nyumbani, akaenda kwenye mashimo huko, akajikuta anakula maudongo na nini. Ndio maana wakati mwingine mnasemaga vichaa wanakota makopo, kwamba wapo kwenye maeneo hayo huko wanatafuta vitu vyote vya kula kwenye maeneo ambayo mara nyingi it's not where you would find food. Lakini pia kuna the neurodevelopmental disorders za watoto. Ni magonjwa ya akili ambayo yanaweza kutokana na changamoto za ukuaji wa ubongo na akili ya mtoto. Kwa hiyo vitu kama vile autism. Na nikisema autism namaanisha the entire spectrum, autism spectrum disorders. Ziko nyingi hapo katikati. And any of those can come up or can result into huyu mtoto kwenda kujisoothe au kujibembeleza kwa kutafuna vitu. Either ni makaratasi au ni peni au ni udongo, ni chokaa, na kuna kitu anawezekana kimoja specific ambacho anapenda zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile anatafuta some sort of emotional balance kwa kutafuna kitu kingine. Au pia environmental factors kama vile mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo ni very stressful. Mtoto ambaye anakuwa abused, anapigwa sana, anavurugwa au anafanyiwa ubaya au uonevu wowote, unyanyasaji wowote. Huyu mtoto anaweza akaenda akatafuta kujipumzisha kwa kutafuna vitu. Sasa inakuwa ni subconscious, hajui kama anafanya, kama hicho kitu anakifanya kinamfanya ajisikie peaceful, lakini mwili wake unakuwa una seek balance of state of mind kwa kwenda kutafuna labda makaratasi au chokaa au mkaa, anakuwa anatafuna mkaa, anatafuna mkaa, and that makes him feel kama vile yuko so especially kama watoto ambao wamekuwa ignored, ile tunaita parental deprivation. Mtoto hajapata malezi mazuri ya wazazi au hana wazazi karibu yake, anaanza kuwa na ile separation anxiety ambayo inaweza kapelekea hiyo hali ya kutafuta coping environment au coping mechanisms ambazo zina involve. One of the coping mechanisms inawezekana ikawa ni pica, ile kwenda kula kitu kingine, udongo mwingine. Lakini ukichanganya na hiyo, kuna cultural and societal practices. Kuna baadhi ya traditions, baadhi ya communities ambao wao kula udongo ni kitu cha kawaida. Sio kwamba labda ana nutritional deficiency au ana ugonjwa wa akili au ana shida sio ya nini. Simply kwa sababu kwenye jamii labda wanaamini udongo kwamba ni dawa, ni tiba. Kwa inawezekana kwenye rituals ambazo wana practice ndani ya kila miezi mingapi wanakula udongo as clay. Labda wanasema kwamba tunakula ardhi ya mama ili na sisi tuwe kama nani sijui na nini, tunakula ardhi ya mababu zetu. You know the way hizo imani nazo zipo. Kwa hiyo kuna cultural beliefs ambazo ziko nazo, watu wanaweza wakala hivi vitu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani zao. So that is pica.